Tusalie na masuala ya afya. Muungano wa kutetea haki za walezi wa watoto wenye ulemavu nchini NCPK-CDK umeitaka serikali kupitia idara ya watoto kuwasajili watu wenye ulemavu katika mpango wa SHA ili wapate huduma bora za afya. Akizungumza jijini Nairobi, katibu wa muungano huo Ibrahim Adan Ibrahim amesema watoto wengi wenye ulemavu hukosa matibabu muhimu kutokana na ukosefu wa bima ya afya. Muungano huo pia umependekeza walezi wa watoto wenye ulemavu walipwe shilingi 15,000 kila mwezi kutokana na jukumu kubwa la kuwalea. Wito huo unajiri siku chache baada ya waziri wa elimu Julius Ogamba kutangaza mpango wa serikali wa kuboresha huduma za afya na elimu jumuishi kwa watoto wanaoishi na ulemavu pamoja na kuwasajili katika mpango wa SHA.
Of course, challenges are everywhere. I don't want to talk. If you walk there right now, it has moved a step further. It is.
Last week, the CS directed that we must get needs of assessment for all the learners so that can be able to provide devices for every learner. And the CS directed that every learner should have one device each. And therefore, the front officers who are the directors under these, they're the ones with the student in the field. And therefore, this is very critical because the answers on the needs of the learners will be addressed by the end of this particular undertaking.
And going forward, any decision, any projection that we do will be based on the data that is in KEMIS. That is why we are requesting. We started with the senior school and it is ongoing. We want them to accelerate to ensure all the learners are captured so that no child is left behind.